Ebana, Waswahili wanasema usipokanywa ama kuonywa na wazazi basi unaonywa na dunia, au vipi bwana? Huyu hapa anaitwa Zari the Boss Lady wa Tanzania pamoja na walimwengu wameendelea kutoa vichambo na vikanyo vikali juu ya mapenzi yake yeye pamoja na bro anaitwa Shakibu, wakidai jamani kama kibenteni kwa upande wake, lakini ni kibenteni fulani ambacho kiukweli amekizidi sana age. Leo mimi sitazungumza sana, ngoja nipite na hii hapa, halafu utanielewa uzuri. Baada ya kumalizana pia na huu mchongo, unaweza kunitumia ujumbe wako pia juu ya hiki ambacho sisi tumekusogezea wewe mezani kwetu. Utanijuza pia kama ina make sense au ni matope tope, lakini naamini pia kuna engo fulani hivi kama jamaa wamejitahidi pia kuzungumza ukweli wa hiki ambacho sisi tunatakiwa kukisikiliza. Sema ni fresh pia, nafikiri itakuwa vizuri kama sito kupotezea time yako, na mimi nitapita pia moja kwa moja na kile ambacho nimekuahidi kukifanya siku hii hapa muhimu ya leo kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady juu ya kile ambacho walimwengu au vipi bwana. Sasa acha nipite na hii hapa, baada ya hapa utanitumia ujumbe wako kama nilivyokujuza. Wanasema penzi la mwanamama Zari the Boss Lady kwa mpenzi wake mdogo kiumri aka Kibenteni aitwaye mpenzi wake mdogo Shakib Cham Aya linadaiwa kumpeleka puta kiasi cha kumtia aibu kwenye mitandao ya kijana jamii, yani kijamii. Ijumaa inaripoti Zari ambaye ni mama wa watoto watano ana umri wa miaka 42, umri unaotajwa kuwa ni wakina mama wengi wenye watoto wa zaidi ya miaka 20 ambao wanamshuhudia akifanya mambo ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wanaomshuhudia Zari kwenye ambaye ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz wanajiuliza, hivi haya anayoyafanya watoto wake huwa wanajisikiaje? Wanasema Zari amerogwa. Hili ni swali ambalo watu wanajiuliza. Wapo wanaokwenda mbali zaidi wakimsuta kutembea na vitoto vidogo na kudai kuwa si bure, huenda mwanamama huyo raia wa Uganda labda amerogwa. Maana kwa akili ya kawaida mwanamke anayejitambua hawezi kupiga picha za utupu akishika na kufanyiwa vitendo vya chumbani na kijana mdogo mwenye umri sawa na mtoto wake wa kwanza Pinto, kisha kuziachia zisambae kwenye mitandao zetu huku za kijamii. Jama jama, sijui lako ni lipi, lakini pia inaendelea hii kitu hapa, tuendelee kusikilizana undani. Mimi haya sio maneno yangu bwana, au vipi? Baada hapo pia wanasema Zari anajitetea. Hata hivyo, baada ya kusemwa mno kuwa anatia aibu, Zari amejitetea kwamba picha hizo zimesambaa kimakosa na anakusudia kuchukua hatua za kisheria. Zari anasema kuwa amefikia hatua ya kukatisha mkataba wake na hoteli moja ya kifahari ambapo alikuwa mapumzikoni na mpenzi wake huyo, kisha wakapiga picha hizo kwa ajili ya matangazo. Zari anasema kuwa amevunja mkataba wake na hoteli hiyo ilitwa okay, ngoja tuachane nayo bwana. Hivi ndivyo yeye anavyojitetea. Kwa wataalamu anasema akijitetea amenukuliwa hivyo au vipi bwana? Anasema kuwa okay, anasema baada ya hiyo hoteli ambayo iko Uganda inaitwa, nimesema sitataja jina. Ameendelea pia kusema baada ya mpiga picha mmoja wa hoteli hiyo kukiuka kifungu cha mkataba wao kilichosema kwamba picha na video zote zinapaswa kuidhinishwa naye kabla ya kuachiwa. Mpiga picha huyo ameweka wazi picha ya Zari kabla ya kuidhinishwa. Kuanzia sasa Zari hatabanwa tena na mkataba huo na hata tag Divide Resort na CPA kwenye posti zake zozote za mitandao ya kijamii. Sehemu ya barua ya kusitisha kwa mkataba ambayo Ijumaa limeiona na inasomeka. Katika barua hiyo, Zari anatoa agizo kwa mpiga picha husika kufuta picha zake zote alizochapisha kwenye kurasa zake na zile ambazo alituma kwa watu kwa ajili ya kuzisambaza mtandaoni. Sasa bwana, utafuta vipi picha ambazo umetumia watu wasambaze? Mtihani huo shekhe. Lakini pia hapa ameendelea kusema katika barua hiyo anatoa agizo kwa mpiga picha husika kufuta picha hizo ambazo okay, sawa. Pia alizuia hoteli hiyo dhidi ya kutumia picha zake na mpenzi wake kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii.
Bana, hivi ndivyo watu wanasema kwamba Zarina imebidi pia ajitetee kwa kusema hivyo kwamba picha hizi zimetolewa bila idhini yake na hakuwa tayari pia ziweze kuifikia jamii. Ya kwangu ni hayo, hii hapa inaitwa Hot Chamber. See you next time.